Huku alikuwa anaweka 142, huku ni 121. Yesu ni furaha yangu, amejaa pendo kweli, anaweza kusimika kila mwenye udhaifu, ananipa ujasiri, nguvu na faraja, hata nikionja kufa. Yesu, Yesu ni mchunga wangu, hata nikionja kufa. Yesu, kaka, piga makofi. Mchunga wangu, nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo, hata kufa hakuwezi kunitenga na yeye. Yesu mimi wake siku zote, ninataka kumtii kwa neema, kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi kwa neema, kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi. Tusimame kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tunasoma pale pale Ezekieli 9, Ezekieli 36, 26 hadi 27, kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Amen.
Amen.
Kaa vizuri kaka. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa kutupa mwanya huu tena kwa ajili ya neno lako. Asante Yesu kwa sababu imekupendeza hivyo. Tuko hapa tena tukihitaji kusikiliza mashauri ya uzima kutoka kwako, ukinena kupitia mjumbe wa jioni. Basi tutangulie katika yote, we mwanzo na mwisho katika ibada ya leo. Pia ubariki usomi wa neno na masikio yetu uweze kuibariki kwa ajili ya kuweza kupokea kila ambacho tutakwenda kukinena jioni ya leo. Tujikabidhi mikononi mwako Baba, tukiamini nguvu na mamlaka yako itakuwa pamoja nasi, na kwa ajili ya utukufu wako utakwenda kujidhihirisha Bwana. Katika jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. Kwa mara nyingine tena nawakaribisheni jioni ya leo na kuwasalimieni katika jina Yesu Kristo. Dogo, chukua hapo. Nashukuru kwa kupata hii nafasi kwa neema ya Bwana ili Tuweze tena kusikiliza neno la Mungu. Ni jambo la heri na la baraka kuwa mbele za Bwana, kama Daudi alivyokuwa anafurahi kusikia mida ya ibada inafikia, alikuwa na furaha. Na sisi tuna furaha kwa sababu wakati wa jioni nuru inaonekana kupitia Zakaria. Ni maandiko ambayo yalitabiriwa kuhusu wakati wetu, nasi tumeshakuwa upande wa jioni, wajua kwenda kupunga. Tunashukuru Mungu kwa hiyo neema ya ajabu ambayo ametupatia na kumtuma mjumbe wake Nabii William Marion Branham. Sasa tunaendelea na somo yetu, hatujamaliza asili ya mwanadamu. Tuko kwenye hichi kipengele cha Ezekieli kuona kama mwanadamu ni nani. Tulianza habari za Mwanzo, Mwanzo 1:26 hadi 28, tukaona Mungu alitusaidia, tuliona kupitia nabii, na leo tunaendelea vile vile kumsoma na kumsikiliza anavyokwenda kutufundisha kupitia ujumbe wa wakati. Nafikiri wiki iliyopita Jumapili, maana jana hatukuwa na ibada, tulikwenda kuona maswali na majibu ambayo nabii alikwenda kutuambia kuhusu Matendo ya Mitume sura ya 2 na 36, Actes des Apôtres 2:36. Tulisema kwamba hizi zote ni maandiko ambayo yako mubibilia ambayo mtu anaweza kuyatimiza na ana Roho Mtakatifu. Tuliyaona hayo. Wakorintho wa kwanza 12:13. Hapa tuko na Warumi, Rome chapitre 9 iko hapo. Marko 16 iko hapo. Pia maandiko yako mengi. Pia kuna ubatizo Mathayo, wewe nitakuchapa wewe. Mathayo 28. Hii mara nyingi madhehebu ndo anabatiza. Mathayo 28:19. Pia tulienda kuona Yohana 17 kwa 17, Baba uwatakase na ile kweli. Yuda Iskariote alitakaswa, alihesabiwa haki akatakaswa. Yuda Iskariote hakukuwa mwenye dhambi, alitakaswa, alisafishwa na damu ya Yesu, lakini alienda kuzimu. Sasa nabii hapa anasema kwenye tulikuwa tumeishia kwenye maswali na majibu ya tarehe 15 mwezi wa 5 54, ambapo nabii alikwenda kutuambia akafafanua vizuri kuhusu andiko ya Matendo ya Mitume sura ya 2 na aya ya 36, ambapo nabii alisema hivi. Sitaki kelele, nitakuchapa. Toka hapa, uende kule. Shetani wewe. Hapo tulienda kuona hapa nabii alisema hivi kwenye 268, 268 ya kwa tafuta pale kwenye tulia. Nabii alisema hivi, ndio kufuata huko. Kama mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu halisi amezaliwa na Roho wa Mungu, yeye ataishi maisha ya kiungu. Nabii anasema kama mtu ana Roho Mtakatifu, yeye atakuwa na maisha ya kiungu. Kama mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu halisi Kwa sababu Roho Mtakatifu iko na aina mbili. Kuna Roho Mtakatifu wa kazi na mwingine wa ujazo, ama namaanisha wa kuteuliwa. Sasa nabii anasema yule ambaye ana Roho Mtakatifu wa kuteuliwa, yeye atakuwa na maisha ya kiungu. Unasikia vizuri?
Amen.
Yeye ataishi maisha ya kiungu. Baadhi ya watu waliishi maisha ya kutisha, nanyi mwajua hilo, na matunda yao yalithibitisha hawakuwa hivyo. Yesu alisema kwa matunda yao mtawajua. Si ndio Yesu alisema hivyo?
Amen.
Kwa matunda yao mtajua wale walio na Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri?
Amen.
Matunda ya Roho ni nini? Hii ambayo Yesu alisema hapo ni matunda gani?
Anasema hiyo hapa, ile pale.
Hii
Ile ya nani ya Wagalatia.
Hiyo ya Wagalatia 5 ndo matunda ndio yenye Yesu alisema hapa.
Ndio hiyo.
Eh?
Eh.
Hauko naelewa neno. Hauko naelewa hata. Hii somo iko ngumu sana. Iko ngumu hadi usielewe. Chao. Hauko naelewa. Hii ambayo inasemwa hapa hii, ambayo Yesu yuko anasema kwa matunda yao mtawajua ni wanani. Hii haiko matunda ya Roho. Hii ambayo Yesu anasema hapa haiko matunda ya Roho, ni matunda ya neno. Sawa? Sisi hatuko wa Kristo wa kutoa matunda ya Roho. Hapana. Ukisema ni kama mimi utanijua kama niko na Roho Mtakatifu kwa matunda ya Roho. Yaani niko wa Galatia 5. Ndio tunda ya Roho. Sasa nabii alisema utakuwa na tunda ya Roho na unapotea. Tunasikia vizuri? Hii maisha ya kiungu hii ni maisha ambayo uko nayo ya neno, sio ya matunda ya Roho, ya upole, ya uvumilivu. Hapana hiyo. Hiyo mtu yeyote anaweza kuwa nayo mwenye ametakaswa. Anaweza akawa nayo lakini hana uzima wa milele. Tu tunaisema kila wiki hapa. Hii Yesu ambaye alisema kwa matunda yao mtawajua ni matunda ya neno, sio matunda ya Roho. Kwa sababu Roho, ukisema uko na Roho tutaona matunda ya neno. Na Roho Mtakatifu atapinga neno. Na Roho Mtakatifu kama uko naye atatoa neno, atatoa matunda ya neno, hapana ya Roho. Tunasikia vizuri? Matunda yao yalithibitisha wakuwa na hivyo. Yesu alisema kwa matunda yao mtawajua. Na tunda la Roho si kunena kwa lugha. Hiyo ni karama ya Roho. Na Branham anasema tunda ya Roho haiko kunena kwa lugha.
Lugha.
Wakorintho wa kwanza 12. Haiko tunda ya Roho. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tunda ya Roho Branham anasema ndoa na talaka, tushaga isema hapa kwamba sisi si ambao tuko wakati huu wa mwisho tuko sanse kutoa matunda ya neno, kumzalia Yesu nini? Watoto wa neno. Tunasikia vizuri? Yaani utakuwa na hivi vyote wa Galatia, si ndio na alituambia akwanza kuuliza hapa tunda la kwanza ni nini? La Tunda la kwanza ni upendo.
Upendo.
Akasema niko na watu wengi ambao wana matunda ya mapendo, wana tunda ya upendo hii ya Wagalatia 5, lakini hawana uzima wa milele. Hatukuisoma hapa. Sasa wewe wananiambia tunda la Roho tena. Hii Yesu mtawatambua kwa matunda yao. Ni wale ambao watazirisha sasa neno, matunda ya neno.
Maisha ambayo ndugu ataishi. Hii maisha ya kiungu ni maisha ya neno, sio matunda, sio maisha ya kudhihirisha matunda ya Roho. Mtu anaweza dhihirisha hizi tunda za Roho na hana Roho Mtakatifu. Hatukuisoma hapo. Mafarisayo walikuwa na tunda ya Roho kumzidi Yesu, na Yesu ndo alikuwa na uzima wa milele. Lakini Mafarisayo hawakuwa na tunda, hawakukuwa na uzima wa milele, lakini walikuwa na matunda ya Roho. Hatukuisoma hapa. Petro hakusema kamwe tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo nanyi mtapokea Roho Mtakatifu. Yeye alisema nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kipawa.
Kipawa, yaani mtapokea karama. Waliposikia lugha hizi na watu wakinena, Branham anamalizia. Yaani ile siku ya Yerusalemu wakati walikuwa kama tulivyosoma ile Jumapili, wakati waliposikia kila wale 120 wanasema kwa lugha mbalimbali, na wenyewe wakatamani, wakataka na wenyewe wawe wananena kwa lugha kama wakina Mariamu pale na wa Petro. Ndo akawaambia yeye Petro akawaambia mtubu ili kama kwa sababu mlimuua Yesu na tayari Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Tunasikia vizuri?
Naam.
Wakachomwa mioyo, ndo tutafanyaje sasa? Ndo Petro akawaambia mtubu, mtubu dhambi zenu. Wewe fujo ya nini wewe? Wewe fujo ya nini? Ji. Mtubu kila mmoja wenu katika jina la mtubu na mbatizwe katika jina la Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa. Ndio maandiko tulisoma Jumapili. Mtapokea kipawa, sio Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Naam.
Kwa hiyo wale wa kipindi cha Matendo ya Mitume sura ya 2, inauguration ya Yerusalemu, hawakupata Roho Mtakatifu, walipokea vipawa. Tunasikia vizuri? Kwa sababu katika hawa 3,000 ambao waliamini hapo mlikuwa na uzao wa nyoka. Nicholas balikuwepo, Anania alikuwepo na Safira hawakuweko. Na Branham anasema Anania na Safira walienda kuzimu, walikufuru Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo Yesu ambaye anasema hapa mtawatambua kwa matunda yao ni tunda la Roho Mtakatifu ambao uko nalo sasa linazaa matunda ya neno. Tunasikia vizuri? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni neno. Wewe ukiwa na Roho Mtakatifu yani uko na neno. Kwa hiyo sasa maisha yako yatazaa nani? Neno. Haitazaa matunda wala haitazaa karama. Na ndio maana tangu leo tena narudilia, yeyote anayehubiri kwa nguvu anazozijua bila Roho Mtakatifu iko shetani. Tunasikia vizuri? Wala nguvu zote zenye utaona yule anahubiri, hata afufue ahubiri anavyojua, jasho koti zote zijae majasho, kama ana Roho Mtakatifu ni zero. Sawa? Usianze kutetemeka unaona mtu kwa sababu anahubiri hapa yeye na fujo na fujo na fujo eti iko na Mungu. Hapana. Tuko na balance. Mzani uko hapa wa neno. Tunasikia vizuri? Mimi nakwambia Roho Mtakatifu hata amtumikishe namna gani, haiko thibitisho kama ni wa Mungu. Sawa? Kwa hiyo aliye na Roho Mtakatifu haonekani kwa kazi. Tunasikia? Anaonekana kwa maisha kama Yesu alivyosema hapo. Kwa matunda yao atatoa matunda ya neno. Tunasikia vizuri? Hapana matunda ya Wagalatia sura ya 5 hii ya upole, ya upendo na nini. Mtu anaweza kuwa nayo na anapotea. Tunasikia vizuri? Ndio kwa tulienda kuona hapo. Waliposikia lugha hizi na watu wakinena, ni mojawapo wa karama za Roho Mtakatifu walizopokea. Amina. Vema. Yani pasa ni harakisha. Branham anamaliza hapo. We takuchapa. Mtu ikiwa unania hapo asiniwekee fujo.
Pamoja. Tunasoma Jehova Jireh, Jehova Jireh, Jehova Yire ya tarehe 3, tarehe 3 mwezi wa 4 64, ni sehemu ya pili. Hii ilihubiriwa Louisville, Mississippi. Jehova Yire, dogo acha kulala. Niko au achana, tutafute ingine tu, hakuna shida. Ilikuwa ya Y. Ngoja tuende kwingine tu. Hiyo naiacha hapo hivyo, siku nyingine ndio nitaisoma. Tunasoma, ngoja tuigusie hapa Ezekieli sasa. Uigaji wa Ukristo, uigaji ya tarehe 20 mwezi wa kwanza, maana ziko mbili. Alihubiri baada ya wiki kama baada ya wiki ingine akahubiri mwezi wa saba, tarehe 27. Hii ni ya tarehe 20 mwezi ule ule mmoja. Aya 108. 108 hadi 120, hadi 120 hapa. Sikia nabii anavyosema. Pia tutaruka kama muda utakuwa ukingali, nasoma sehemu nyingine. Ushapaona? Tarehe 20 mwezi wa kwanza 57. Branham anataka tunaingia sasa Ezekieli hapa, sikie roho mpya na nini na nini ambayo imenenwa. Sawa? Nabii anasema hivi: sasa angalieni mpangilio wa maandiko ni mkamilifu. Mungu alisema, kwanza nitaondoa moyo wa kale wa jiwe. Nasikia? Huwezi kupokea chochote. Dogo. Dogo. Ono yanalala. Tikisa hapo. Moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ni moyo ambao haukuagi unapokea neno. Tunasikia vizuri?
Kwa maneno mengine ndo nini? Incredulity. Huyo asinisumbue huyo, sitaki kelele mimi. Takuchapa wewe. Mungu alisema kwanza, nitaondoa moyo wa kale wa jiwe, huwezi kupokea chochote. Huu ni moyo ambao haukuwagi unapokea chochote, yaani chochote inakataa neno. Ni moyo ambao unakataa neno. Tunasikia vizuri? Moyo wa jiwe, nitaondoa moyo wa kale wa jiwe, huwezi pokea chochote. Kisha akasema nitawapa roho mpya. Roho mpya. Anaondoa moyo wa jiwe, pia anapana moyo au roho. Rudia kule kule. Eh? Moyo mpya. Uko nasoma, uko nafanya nini na wewe? Inaandikwa moyo mpya hapa, maroho mpya. No, wajua nishaandika hapa. Mimi nauliza hapa ya pili. Nitawapa roho mpya. Sasa huyo si Roho Mtakatifu. Nasikia nabii anaanza fafanua. Moyo mpya haiko moyo, haiko Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Tuko pamoja? Sawa?
Mm.
Message, ndo message hii. Sasa leo tuko na watu mkanisa, tuko na waamini, tuko na wachungaji ambao wanahubiri vizuri tu, hawana Roho Mtakatifu, wana moyo mpya. Tunasikia vizuri? Tutaenda polepole, utasikia nabii. Mimi sitasema. Nitawapa roho mpya. Sasa huyo si Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri?
Amen.
Hapo ndipo kosa limefanywa. Nasikia kwa watu wanafanya kosa. Watu wanafikiri kuwa na moyo mpya ndo kuwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kuwa ndo kuwa na Roho Mtakatifu. Moyo mpya haimaanishi kuwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana ile siku Jumapili tulisema kwamba hii habari ya Roho Mtakatifu iko na hatua. Iko na hatua ya kwanza ya kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, utakaso, pia na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa hii moyo mpya hii watu wengi wanaifanyia nini? Makosa, wanaielewa vibaya. Tunasikia vizuri? Ndio maana nilionaga siku moja frère moja ni mhubiri wa ni mhubiri tuseme hivyo tu. Anasoma ujumbe wa kanisa lililokubali sheria badala ya neema. Eh? L'église choisissa la loi au lieu la grâce. Nabii mle anasema kwamba Mungu anaweza akampatia Methodist Roho Mtakatifu. Eti tuko na wamoja hapa wa Methodist ambao wanapokea Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Ananukuu hivyo tu na anawekea watu kwenye mitandao. Eti Branham ndo alisema. Twende pole pole, tunaingia sasa madetail. Tunasikia vizuri? Ni vile alikuwa mzehebu gani kabla hajaamini ujumbe?
Methodist.
Sasa alikuwa Methodist. Branham alisema alikuwa na Roho Mtakatifu depuis wapi?
Methodist.
Methodist. Je, aliishia Methodist? Jua nini? Tunasikia vizuri? Mimi nakwambia leo tuko na wahubiri, mimi nakwambia wengi wengi wako napanda hapa kumibari kwa sababu aisha amini ujumbe, aliko na miaka ya kuamini. Ndio kwa sababu anakuta wengine wakingawa naamini siku hizi kama sie. Sasa ndo anapanda hapa anaanza Kuhubiri. Hapana. Ujumbe ama nafasi ya kuja kuhubiri hapa haiombi miaka. Tunasikia vizuri?
Mm.
Haiombi miaka eti kama ndio utakuwa mhubiri. Sawa?
Amen.
Yeah. Niko na mambo hapa sheria, eh? Niko na mambo ya nabii. Basi tu. Ngoja nitakusomea ingine hapa. Uko unafuata lakini.
Mm.
Watu wamefanya makosa hapa kwamba moyo mpya ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu ni bongo. Frere ambaye atakuwa Methodist, Mpentecost, Muislamu, ndio kumadhehebu.
Mm.
Kama na Roho Mtakatifu akibakia kula anaenda kuzimu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hakukuwa Roho Mtakatifu. Niulize kwa nini? Roho Mtakatifu anafuata neno. Tunasikia vizuri?
Mm.
Na neno la wakati la leo ni neno gani? Eh?
Mm.
Si ni huu ujumbe ambao tunasoma hapa?
Mm.
Si ndio neno la wakati?
Amen.
Kama wewe uko na Roho Mtakatifu na ukikataa ujumbe huu ambao Nabii Branham alihubiri, hauna Roho Mtakatifu,
Takatifu.
ni wabongo huyo Roho Mtakatifu. Ile ile yenyewe inasemwa pale ile eti kanisa ilichagua sheria badala ya neema. Mule mule anaongelea frere mwenye aliamini ujumbe. Basi aliishia ku Methodiste. Tunasikia vizuri? Mimi nakwambia tuko na baramasi tambo ta mzee. Tuko na baramasi wenye wanapanda panda hapo. Barufuata. Huyu tunasikia vizuri. Alisikia kangoma kanapigwa kula anakuja kuamini. Tuko pamoja?
Amen.
Yeyote ambaye anajihisi kwamba iko na Roho Mtakatifu na iko kwenye madhehebu, asipoamini ujumbe huu hana Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Mimi nakwambia, hebu angalia wote ambao Nabii Branham alibatiza, watu wakubwa wote ambao nabii anawasema kwenye ujumbe, kuanzia Neville, Collins, Jack Moore, kuko FF Bosworth, kuko mwingine nani, Pearry Green, Mattsson-Boze, kuko Banks Wood, kuko Sothmann, kuko nani, Jane Norman, kuko aba bote ba frère ambao tulikuwa nasema hapo wa mina ya mingi, ba frère Ben, nasikia wale wote watu wa Junior Jackson, aba bote ba Levi, Branham alibatiza, ndo alimbatiza Branham alibatiza Levi. Ba Methodiste bote balikuwa kumadhehebu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Balikuwa kumadhehebu,
Madhehebu.
bakaamini ujumbe ndio kupata Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Na ujumbe wa le seul lieu d'adoration, Branham anasema kulikuwa kanisa ya kizehebu, ilibadilika ikawa kanisa ya ujumbe. Tunasikia vizuri?
Mm.
Kanisa ya kizehebu, tuseme kama vile Methodiste vile, wanapiga injili bote na pastor na pastor anakuwa frere wa ujumbe.
Mm.
Branham anasimulia. Mimi nakwambia hakuna Roho Mtakatifu leo kuzidi ujumbe. Ile yenye Branham alisema pale, kama eti Mungu anaweza mpatia na Methodist Roho Mtakatifu, eh? Haimaanishi kwamba wewe ukibakia kwa ku Methodist tutapata Roho Mtakatifu, sio wawili. Eti sisi tuko muujumbe tuko na Roho Mtakatifu na wa Methodist na wako na Roho Mtakatifu. Bongo. Kama Mungu atapatia mtu Roho Mtakatifu kule kumadhehebu kule, lazima ataamini ujumbe. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tunasikia?
Amina.
Lazima. Branham alisema uthibitisho wa Roho Mtakatifu ni kupokea neno la wakati wako. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sikia na hapo. Twende. Hapo ndipo kosa limefanywa. Sasa unakuta ndio maana nilisema ile wiki nikasema watu wengi wako na panda panda hapa hawana roho, hawakuwekwa nafasi ya kuhubiri, kufundisha watu mkanisa, ndio maana wanaambulia watu. Hiyo sitashuja usomewa hapa, si utasema amina.
Hautasema amina? Eti Mungu anaweza mpatia Methodist Roho Mtakatifu? Na ndio Branham ndiko anasema vile. Sasa detail, sisi tunataka detail, hatutaki gros plat. Tunataka detail. Chimbua, usiishie tu citation. Na ndio maana kusoma message. Eti frère, mnye mtakuwa mko hapa tu mnasomea watu ujumbe uigaji wa Ukristo, paragrafe ya hivi. Unasoma soma tu usiambie watu hapana. Eti baadaye eti vile tulinukuu Branham, ndio kunukuu ile. Tunasikia vizuri? Kuelewesha batu waelewe kenye Branham alitaka se. Branham akasema mkuwasha taa, eti msichukulie kile kenye nilisema, bali mchukue kile ambacho nilimaanisha kusema. Tunasikia vizuri? Na ndio maana ujumbe wa Branham sio hizi citation zinaandikwa hapa eti rrrr, hapo au ni kuingia ndani kuwa muroho ya kile ambacho anakwenda kukisema, ndio unaelewa ujumbe. Lakini ya kuogota ogota citation hizi pa unakuya frère Branham na ba Methodist watu anaweza pata Roho Mtakatifu, na baadaye unaweza weka mkanisa unaenda preach, na baadaye baba si ndio nakwambia baadaye si mtaenda twende polepole. Kama Methodist wako na Roho Mtakatifu, kwa nini apende kuoa kule? Eh? Unaona jinsi watu wako wanajichanganya? Si ndio Branham alisema eti Mungu anaweza mpatia Methodist nini Roho Mtakatifu?
Takatifu.
Ah, kwa nini hatuendi kuoa eko? Hatuoe ba Methodist jua nini? Na ndio wanapokea Roho Mtakatifu. Unaona jinsi watu wanachanganyikiwa? Shetani wewe. Nakuja kuvamia vamia mibari wewe. Oh, kwa sababu ulihubiri miaka na miaka eti huko wa miaka ya mingi eti ndio utajua message. Shetani wewe. Tuko pamoja.
Amen.
Kwa nini hatuendaki kuoa ba Pentecost? Je, abaamini Yesu?
Wanaamini.
Abaamini Biblia?
Wanaamini.
Ah, kwa nini hatukwaki tunaoana nao? Kwa sababu ni wapagani. Tunasikia vizuri? Hawaamini neno la
Wakati.
Hiyo watu wengine mie. Ah, ilitoka wapi? Sikia nabii hapa, sijui kama niliashire humu. Niliandikaga wapi? Takuwa huku mwanzoni huku. Huku mwanzoni huku hii jumbe. Kanisa lililo chagua neema. Hapo tu Frère Maguire hapo. Si walikuwa madhehebu hapo. Wa Frère Dodge. Sijui nilikuwa niandika wapi. Naweza sasa ndipo sikia hapa, sikia naipata. Ah, merci Seigneur. Naipata 21. Kanisa likichagua sheria badala ya neema. Aya 20, 21. Tarehe 16 mwezi wa 3 61. Sikia. Naam. Imetokea mmemwona ndugu na dada Collins. Imetokea mmeona ndugu na dada Willard Collins huyu.
Collins.
Willard, ndugu Willard. Mimi najua majina yao yote.
Balikuwa mme na mke. Willard ndo jina yake, Willard Collins. Sasa kwa sababu ni couple anaitwa ndugu na dada Collins. Si ndo alikuwa associé wa Branham huyu? Si ndo alikufa hapa 2020 kama 2000 combien hapa bakamzika hapa. Ma 2000 kama combien kule. Sawa? Sikia. Hapa ndio hii citation yenye inatolewa hapa. Naam, imetokea nimemuona ndugu na dada Collins wameketi hapa nyuma kwenye kusanyiko. Sawa? Eh? Mtu fulani asiamini ya kwamba Mungu huwapa wahubiri wa Kimethodisti ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huyo hapo ameketi mmoja ambaye yeye alimpa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mhubiri Methodisti. Mhubiri Methodisti wa Kentucky anayempokea Roho Mtakatifu na mtumishi mnyenyekevu wa Mungu sana. Kwa hiyo tuna furaha kwamba Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya mtu yeyote anayemtaka. Mtu yeyote aliye tayari kuyafikia masharti ya Mungu anaweza kumpokea Roho Mtakatifu. Naam, ni kwa ajili ya Wamethodisti, Wabatisti, Mpresbiteri, Mluteri, Mkatoliki, Myahudi, Mprotestanti, wa manjano, mweusi, mweupe, wa uzurungi na asiyejali. Sisi sote pamoja, Roho Mtakatifu ni kwa ajili yetu. Nasikia vizuri? Collins alikuwa kanisa gani?
Methodist.
Methodi?
Methodist.
Alisia Methodiste? Hakuamini ujumbe?
Aliamini.
Yeah, msubiri. Nitakuwa na wataja nyewe wa shetani mwa. Nakuwa kudanganya watu na message zenu za bongo bongo. Hata Brazzaville tena ndo walisoma hii citation Brazzaville. Frère Branham dit que Dieu peut donner le Saint-Esprit à un méthodiste. Collins alishia Methodiste? Bakatolika bako na Roho Mtakatifu? Bako naye? Sasa anasema eti Mungu anaweza mpatia Roho Mtakatifu hata Mkatoliki. Utampata lakini utoke kwa Katoliki
Eka.
hadi uamini ujumbe wa wakati huu. Haiko Branham huyu. Tuulize sasa, Collins alikufia wapi? Kumethodiste? Eh?
Hapana.
Akufia muujumbe? Si Joseph Branham ndo alimzika? Mimi nakwambia hakuna Roho Mtakatifu kwa wakati wa leo nje ya message. Bote mimi nakwambia bote wenye waliamini ujumbe, wenye walikuwa kipindi na Branham, bote waliamini. Tunasikia vizuri? Baba wote ba Collins tunaona na baba wataji. Walikuwa Methodist. Neville Methodist. Junior Jackson Methodist. Bote waliamini ujumbe ndio wakapata Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Frère Branham alisema anaweza mpatia hata Methodist Roho Mtakatifu. Methodist nani sasa? No ni karanga. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mimi nakwambia hadi uamini ujumbe ambao nahubiri hapa ndio utapata Roho Mtakatifu. Si no tina pale Saint Esprit. Hapo ndipo kosa limefanywa. Unasikia vizuri?
Amen.
Wengi wa watu wengi hasa wanakuja madhabahuni kuomba, nao wanashuka mle kuomba, na katika kuomba wanaanza kujisikia vizuri kidogo. Sio kweli? Wanaanza sikia kaupako, kasanzasho kanaanza, miwasho inaanza wakati kwa hapa kwenye madhabahu anaomba Mungu, anafikiri ndio Roho Mtakatifu. Bongo. Tuwasikia vizuri?
Amen.
Nao wanashuka mle kuomba, na katika kuomba, sawa, wanaanza kujisikia vizuri kidogo, wanaweza kusimama na kuendelea na kurukaruka huku na huku kwa muda kidogo, na baada ya muda unakuta wanaruka tu, wanarukaruka, wanarukaruka, wanarudi tena. Unasikia? Kamwe hawakufanya nini? Hawakumpokea Roho
Mtakatifu.
Toka hapo. Toka hapo. Tunasikia? Banarukaruka tu, kurukaruka uma sensation. Wewe nitakuchapa. Toka hapo mbio.
Sanzansi wanarukaruka, si ndio nabii anasema? Muda unakuta wanarukaruka, wanaruka tu, wanarukaruka, wanarukaruka, wanarudi tena. Kamwe hawakumpokea Roho Mtakatifu. Haijalishi wanarukaruka jinsi gani au walipiga mayowe kiasi gani. Haleluya! Wanapiga vigeregere. Au kupiga vigeregere ni dhambi? Eske ndio Roho Mtakatifu? Sawa? Ndio Roho Mtakatifu?
Hapana.
Tuko na wengi wanapiga vigeregere na ni wachawi mkanisa. Sio kweli? Bachawi wanaanza jam makanisa ya message. Tena wa pastor bachawi. Wewe utafikiri anahubiri hapa na nguvu za Mungu, kumbe ni mashetani. Mashetani, mimi ndo nakwambia ukweli. Sema nguvu ni shetani, usiogope. Utaogopa nani? Shetani ndo nakwambia anaikaa hapa hivi na anahubiri nguvu zote. Watu wanafurahi kule, utafikiri eti ni nguvu za Mungu. Ni shetani. Hii message ukichanga hata na kidogo ambayo iko kinyume ya neno, ni shetani. Unasikia vizuri? Sasa kwa sababu nyie hamna neno, hamjui, watu hawana Roho Mtakatifu, mimi nitaenda tu mimi. Habana macho ya Roho Mtakatifu. Banafikiri kuwa na Roho Mtakatifu ni kuhubiri. Ona wale wajinga. Subiri, c'est la fin qui justifie les moyens. Tasikia mwishoni pale kama uko na password. Haijalishi wanarukaruka jinsi gani, au walipiga mayowe kiasi gani, au ni kiasi gani wao mafuta yalikuwa yamewatokea mikononi mwao. Hata mafuta itoke humu mbikanja humu ni zero, haiko Roho Mtakatifu, ni roho mpya. Sawa? Ama walikuwa na nyuso zilizojaa damu, ama walinena kwa lugha kiasi gani, ama walipaza sauti kiasi gani, ama yale waliofanya. Tuko nasikia Biblia inasema hata ufanye nini, haiko Roho Mtakatifu, Kwa sababu Roho Mtakatifu sio kazi.
Takatifu.
Unasikia vizuri? Roho Mtakatifu sio kazi. Ajabu kabisa. Mesaji. Baba walimu wako wapi wa kufundisha watu? Wako wapi? Ona mtu anajifanya kuwa kiroho kwa sababu iko na karama ya kulota ndoto, anajifanya eti ni wa kiroho sana. Ona ule mpagani. Utakuwa na hivyo vyote na huna Roho Mtakatifu. Ye, ona. Mimi na ndio maana unakuta wengi ambao wako na Roho Mtakatifu. Hapakuwa na vitu ile ya kushituashituana. Iko kimya pose pale tu. Simple. Simplicity. Branham alisema kwanza kumaskani ya Branham. Hii leto ya karama bikukua ya mingi mingi hivi. Tunasikia vizuri? Branham mwenyewe ndo anasema eti hapa sio hakuna hata hakuna usemaji sana wa karama. Tunasikia vizuri? Utaratibu wa 63 ndo anasema hivi. Lakini hakuna mahali pa kiroho zaidi ya maskani ya Branham, ndo anasema. Wakati alikuwa anahubiri. Sio kweli? Na si hakuna sehemu ya kiroho kuzidi hapa kwenye tuko. Hapa ambapo kunatoka neno kamili. Tunasikia? Hivi vyote unaweza ukavifanya, vya kuruka, vya kucheza, kupaza sauti, kupiga makelele mkanisa, eske ni dhambi? Lakini haiko Roho Mtakatifu. Kuhubiri ni dhambi?
Hapana.
Ndio Roho Mtakatifu? Na watu kisi wanadanganyana huko. Fuata ambaye iko na maisha ya Roho Mtakatifu, iko na matunda ya neno, hapana kuhubiri. Usifuate mtu kwa sababu anahubiri vizuri. Tunasikia vizuri? Hata Yuda naye alikuwa na maisha mazuri ya neno, lakini alikuwa shetani. Sio kweli? Sio kweli? Hakutakaswa. Kutakaswa ni sikuwa msafi. Alienda wapi?
Kuzimu.
Fuata matunda ya neno, hapana matunda ya Roho. Fuata mtu ambaye iko na matunda ya neno. Maisha ya kiungu. Maisha ya kiungu ni maisha ya neno, sio maisha ya tunda ya Roho Mtakatifu. Eti kwa sababu ni mpole, ni mvumilivu na nini. Sasa tutaenda kwa yule mchungaji akwage anasema sema vya watu hadharani. Ni matunda. Tunasikia vizuri? Ni matunda ya Roho Mtakatifu, ya uvumilivu, Hana Roho Mtakatifu. Toka pale. Ama walipaza sauti kiasi gani, ama yale waliofa, ama yale yenye walifanya. Mimi nakwambia hata ufanye nini ya kiungu, hata ufanye nini kitu cha kiroho, Marko 16, hata uitimize, hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Tunaelewa? Kwa hiyo mtu ambaye iko na Roho Mtakatifu hana Roho Mtakatifu kwa sababu ya kazi. Ni hapo, ni kwa sababu ameteuliwa. Iko na uzima wa milele hata kama hajafanya kazi yoyote ya kiungu ama ya kiroho. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa leo tunadanganyana eti kwa sababu mimi niko nahubiri hapa, watu wanaamini, nahubiri hapa, watu wanafurahi. Ah, Frère Mbuto alihubiri vizuri kabisa. Anatuelewesha vizuri. Kama mwa friend Yohana anasema Fred amupika vikoko. Nikacheka. Niko napiga watu makonzi ya kiroho. Nikacheka. Akasema aliwaza. Ajabu kabisa. Sasa ile vile Sasa ndio anakuta mtu anajiweka eti kama niko na Roho Mtakatifu. Hapana. Bongo. Iko mbali na Roho Mtakatifu hii. Sio kweli?
Amen.
Na yeye anasema hilo halina uhusiano wowote nalo. Halina uhusiano wowote na Roho Mtakatifu. Ni roho mpya. Na roho mpya ni wapi? Hapa kwenye utakaso. Sawa? Kila wakati niko na parudilia. Unasikia nabii kisa anavyosema? Roho mpya. Roho mpya ni wapi? Kwenye utakaso. Na ndio kunapitia karama zote za Wakorintho wa kwanza 12. Utakaso. Hapa ndio kuko Waefeso 4 hapa, watu wa kuhubiri. Watu wa kuhubiri sio sehemu ya tatu. Sawa? Hilo halina uhusiano wowote nalo. Hiyo ilikuwa tu ni miemko ya kibinadamu. Nasikia? Sensation charnelle. Charnel?
Charnel.
Kunena kwa lugha charnel?
Charnel.
Kurukaruka?
Charnel.
Kuhubiri?
Charnel.
Charnel. Hiyo ilikuwa miamko ya kibinadamu. Walipata roho mpya nao wanamfurahia. Nasikia? Roho ndio inawapa furaha.
mpya Furaha.
Unasikia Branham? Wagalatia hata hamko furaha. Roho haiko Roho Mtakatifu. Branham. Sawa? Balipata miamko ya kibinadamu.
Kibinadamu.
Wewe mtoto wako akipona utafurahi?
Tafurahi.
Eske ile kufurahia yako ndio uko na Roho Mtakatifu? Ni roho mpya ambao waliingia ndani yako, unaona makuu ya Mungu amekutendea. Huyu baba Mungu utamfanyia nini baba? Takushukuru namna gani wewe Mungu wangu, takushukuru namna gani wewe Baba wa Mungu, Baba namna gani wewe. Si ndio hivyo? Unamshukuru kwa matendo makubwa ambayo amekutendea. Moyo wako unafurahi, umepewa roho mpya ya kuwa na shukrani na kumfurahia Mungu wako, lakini hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia? Hii halina uhusiano wowote na Roho Mtakatifu, ni roho mpya. Sawa?
Amina.
Hiyo ilikuwa tu ni miemko ya kibinadamu, walipata roho mpya nao wanamfurahia. Tunasikia vizuri? Bwana nitakusomea citation nyingine hapa. Hata ukitubu dhambi unaweza ukaenda kuzimu na unatubu. Unasikia?
Amen.
Yule hakutubu. Hakwenda rudisha zile vipande fedha 30. Hakuvirudisha na akasema nimesaliti damu ya mtu ambaye hana hatia.
Hatia.
Ilifanya nini? Kutubu yake ilifanya hiyo?
Kitu.
Mungu alikubali. Eti furaha ukitubu tu. Tubuni kila mmoja wenu na abatizwe katika jina la Yesu Kristo. Bongo. Utatubu na una Roho Mtakatifu. Tasoma Branham. Ataleta mamesaje wa ovyo ovyo wa jamii wa kutafuta pesa.
Mimi nakwambia neno ambalo niko nahubiri hapa. Bafrera mingi baisha kimbia kwenye mitandao. Mimi nakwambia ukweli. Hii baisha kimbia. Mimi nakwambia ukweli. Neno kali. Na ndio maana huku Marekani hakupaswi kuwa injili ya ovyo ovyo ya ujamii. Na pastor iko na ujumbe ya kijamii kwa sababu watu kutoka Nyarugusu anabembeleza bembeleza ya frere hivi na vile. Soma brana utahukumiwa. Watu wengine wako wanasahau kama watahukumiwa hii na huu ujumbe. Tuwasikia vizuri.
Mm.
Kuwa muujumbe ni riske. Haiko raha.
Mm.
Tuwasikia vizuri.
Amen.
Je, bado wako naelewa ujumbe wa Branham. Ni riske. Ah, Musa hakubakia. Musa hakubakia.
Aiwaki.
Ye. Haruni alibakia mjango. Haiko kweli.
Mm.
Haruni aliingia mu nchi ya ahadi.
Mm.
Salibakia.
Amen.
Miriamu, Akora, Datani, Abiramu, bote.
Aiwaki. Aiwaki.
Tena watu bakubwa. Nani bibi ukisoma Biblia, eh?
Mm.
Musa na Kora, kati ya Kora na Datani, eh? Walikuwa watu wa familia hii
Moja.
eh?
Mm.
Yaani tuseme vile bendera azae na Mugingi naye azae. Ndio kisi walikuwa baba huyu, mama huyu.
Mm.
Yaani tuseme hadi nisome vizuri, kama sio Kora, kati ya Kora na Musa, baba yake Amram si ndio alikuwa baba yake ya Musa?
Mm.
Kama sio Musa, kama sio Amram ndio alikuwa mkubwa wake wa baba yake ya Kora, atakuwa ni baba yake ya Kora, ndio alikuwa mkubwa kwa baba yake ya Musa. Baba huyu na mama huyu, Biblia ndio inasema.
Mm.
Lakini kufika mjangwa, Kora anaanza sumbua ndugu yake wa baba huyu, yaani mmoja wa baba mkubwa na mwingine baba mdogo.
Moja.
Ebondemo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hii message iko risk. Batu hawako naelewa. Haiko furaha kuingia message. Iko risk kwa sababu kidogo tu unakuwa zehebu, kidogo. Jambo ndogo tu unakuwa zehebu. Yeah.
Mm.
Kwa ndio maana nakwambia sisi tuko sehemu mbaya kuliko wote. Sehemu ya kuogelea haiko mchezo. Efunde ikija hivi hali na kubeba. Tunasikia vizuri?
Mm.
Yeah. Ndio natuletea injili ya kijamii hapa. Tunasikia vizuri?
Mm.
Walipata roho mpya nao wanafurahia. Tunasikia?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Dogo, angalia huko. Nitasema jambo fulani nami ninataka lizame kilindini. Branham anataka aseme jambo fulani liingie ndani.
Fulani.
Sikie. Tuambie papa, tuko hapa, hatuna pengine pa kusikia neno la kweli. Ni ujumbe wako tu. Basi Mungu na anisaidie. Atasema jambo kubwa.
Mm.
Mungu amsaidie akiseme. Na mimi jioni ya leo nikisema. Sikia. Kuna upande wa kimwamsho wa lile linalojiita kanisa la Roho Mtakatifu siku hizi. Uko unasikia vizuri?
Amen.
Kuko makanisa ambayo yanajiita ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya mnyamu,
Amen.
masanzasio, upako.
Mm.
Makanisa za upako.
Mm.
Barafiki ndio Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Message de Branham tata ye. Na mimi ndo kwa nitakufia hapa hapa hivi. Message tu. Basi Mungu anisaidie. Kuna upande wa kimwamsho wa lile linalojiita kanisa la Roho Mtakatifu siku hizi. Wamejenga ulokole mwingi sana na kukimbia huko nje kwa sababu wanalipuuza neno. Huko unasikia Branham eh?
Amen.
Ukiingia sana kwenye miamko hiyo maonksho, eh?
Mm.
Utapuuzia neno?
Mm.
Haiko kweli.
Mm.
Mimi nakwambia wewe wacha chukua neno kama kitu cha kawaida. Lakini Roho Mtakatifu au kunena kwa lugha ukianza mkanisa, wote wanaanza tetemeka. Sio kweli?
Mm.
Mnapuuza neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kanisa la nini? La miwasho.
Sio kweli?
Amen.
Makanisa ya miwasho inajaa siku hizi na wakijifanya kwamba wana Roho Mtakatifu. Aenda angalia hiyo makanisa ya miwasho. Uchafu huko nafanyika, hakuna kutaja dhambi hata hii. Hiyo miwasho ni ya nini? Shetani. Wanalipuzia ne?
Yeah.
Na Biblia inasema wamejenga ulokole, wanajenga Ukristo juu ya sensation. Mie kama Mungu hajaniambia mie, hata kama Branham anasema aje, mie hadi Mungu aniambie. Ona ule mpagani. Kisikia mtu anasema hivi iko paye, ni mpagani. Tuwasikia vizuri?
Mhm.
Hakuna kitu kikubwa zaidi ya neno. Wote unaenda hadi ulote kwanza. Watu wengi wanajenga ulokole juu ya nini? Ya miwasho, wakifikiri ndio Roho Mtakatifu. Haiko mie, Branham ndo anasema. Upande wa kimiamsho wa lile linalojiita kanisa la Roho Mtakatifu siku hizi wamejenga ulokole mwingi sana juu ya nini? Ya miwasho.
Mm.
Na kukimbia huko nje haiko miwasho hii.
Amen.
Haifanyikaje mkanisa za ujumbe? Wanaruka, wanaenda, wanatembea. Sio kweli. Wende muangalia na neno analivu.
Alivunja.
Sio kweli?
Ni kweli.
Sio kweli?
Ni kweli.
Baadhi yake banapanda hapa kuhubiri na wanaanguka na banamuke nje. Haiko kweli?
Mm.
Mu message. Mimi nitasirita vizuri sana. Naona wanalipuuza
neno.
Na Biblia inasema kwa sababu wanalipuuza neno, wanaenda tu pamoja. Lo, tulikuwa na mkutano mzuri sana. Sio kweli? Frère, masema shilemo. Chwe nyonyi. Sawa?
Mhm.
Injili ya kikundi. Frère, wamona wangu sauti yake, hey, namuona frère, nguzo ya moto eta na ule mibari, ule silentumishi ule. Ona byenye wanaenda vya bongo.
Ya bongo.
Sio bongo. Bongo nakwambia. Ona mwana anaenda ota ndoto sasa. Ona maisha yake yanaishi. Zero. Wapuuzi wa neno. Branham ndo anasema wanalipuuza neno. Wanaenda tu pamoja. Lo, tulikuwa na mkutano, hatukuwa tunasema hivi.
Amina.
Frère, uso wangu. Wangu abi frère, wenjwe sisi mkokota kabisa. Sio kweli? Si ndio Biblia anasema?
Mhm.
Wala frère, mkutano wetu ulikuwa mzuri sana.
Sana.
Lo, tulikuwa na mkutano mzuri sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Soma, ndo Branham iko na haiko mie. Uko nasoma, soma kulu zilale.
Soma.
Tulikuwa na mkutano mzuri sana. Haleluya. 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 Mara tatu eh?
Mhm.
Sikia. Sasa unapofanya hivyo wala uzai tunda la Roho. Unasikia?
Amen.
Hauzai tunda?
La Roho.
O, na ndio bado hayapata Roho Mtakatifu eh?
Mm.
Tunda tu inashinda wewe kutoa. Na tunda la Roho ni nini? Tunasikia vizuri?
Amen.
Eh?
Amen.
Branham. Sawa?
Mhm.
Sasa unapofanya hivyo wala uzai tunda la Roho, basi uko katika roho mpya. Uko katika
Roho mpya.
Uko katika roho mpya. Nasikia nabii?
Mhm.
Uko katika roho mpya. Mbona roho uliokuwa nayo hata usingeweza kuenenda, hata usingeweza kuendana na nafsi yako. Kwa hiyo utamvumiliaje Mungu? Unasikia nabii?
Mhm.
Uko naelewa?
Amen.
Ile kufurahi yote ile, tulikuwa na ibada nzuri leo. Mungu ameshuka kabisa. Nabii anasema ilikuwa ni roho mpya. Unasikia vizuri?
Amen.
Lakini utafanya hivi na uyazala tunda ya roho. Nabii anauliza utawezaje kumvumilia Mungu? Tunasikia vizuri?
Amen.
Hata usingeweza kuendana na nafsi yako. Ina maana inafanyika hii sehemu ya pili
Ya pili.
Kwenye nafsi kuko dhambi, kuko giza.
Hakuna chochote. Tunasikia vizuri? Lakini uko unafurahia ibada, unafurahia Roho Mtakatifu anavyokwenda kufanya kazi. Pamoja? Sawa? Kwa hiyo ilimbidi Mungu kukupa moyo mpya, sio uliotiwa kiraka. Unasikia? Wakristo wana moyo wa kiraka. Sawa? Bricolage. Moyo mpya, hizo ni akili zako unazowazia nazo. Eh? Roho mpya ni
akili zako unazowazia nazo.
Ni akili? Na bila kusema eti ni ubinadamu. Binadamu hana akili. Tulikuwa na ibada ni akili. Bwana Papa, roho mpya tata. Merci Seigneur. William Branham. Mimi nakwambia hii message ambayo tuko na hubiri hapa hii. Eh? Mimi nakwambia hivi ni kuingia mkanisa ya watu 1000 hivi. Mimi nakwambia wanaanza nyoroka hii. Hii message hii. Eh. Kwa sababu leo message watu hawahubiri tena ujumbe wa hivi makanisa. Inakuwa ya maprosperity, utajiri. Tunasikia hivyo yote kila wakati, tunasikia Dieu dans la chair humaine hivi. Tunataka Mungu sasa wa kuitwa na kuitika. Vyote vitafanyika na una uzima. Tunasikia? Mungu akuita na kuitika. Kama Gideon. Gideon alisema kama Mungu yuko pamoja na sisi, yako wapi matendo yake ya ajabu? Ona huyu. Matendo ya ajabu ni nini? Ni ishara. Jésus pouvait guérir les malades. Jésus pouvait guérir les cancers. Mais ce qui me manque. Wewe. Yote Mungu atakufanyia, unapata utajiri. Tunasikia vizuri? Naona uzima wa milele. Le plus grand miracle ni na uzima wa milele. Ndio ishara kuu. Kama Mungu yuko pamoja nasi, yako wapi matendo yake ya ajabu?
Ajabu.
Hapana ishara. Wewe kila siku kunaona ishara. Sio kweli? Kila siku. Wewe maisha yako hujawahi kuona ishara. Kila siku maisha ya Mkristo kila siku ni ishara, kila siku. Jinsi tunaenda kazi tunarudia bila majali, ni ishara.
Ishara.
Ona. Batu badogo baba jinga baba batoto bachanga ndio wanapelekwa pelekwa. Yeye kwa sababu anaenda ombea mtu mwenye alikuwa na mguu katika umeota eti Mungu ishara na maajabu utabifanya vyote. Marko 16 na utaenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Ni roho mpya. Tunasikia vizuri? Roho mpya, nabii akasema tena hiyo ni uwezo wa nini? Sikia. Moyo mpya. Hizo ni akili zako unazowazia nazo. Njia mpya ya kuwazia. Ndipo anakupa njia mpya ya kuwazia. Naam, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Biblia inaonekana kuwa ya maana. Unaona Mungu anakufunulia vyote, eh? Unaanza kumbe ndio Biblia ikiwa unasema hivi. Anakupa akili mpya, lakini sio Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Biblia inaonekana kuwa ya maana. Nilikuwa siamini hiyo. Si ndio watu wanasema mimi ujumbe ni wakati nilikuwa siukubali mimi, lakini kwa sasa hakuna ujumbe, hakuna neno la kweli zaidi ya ujumbe. Mungu anakupa akili mpya, anakupa wazo mpya, lakini haijawa Roho Mtakatifu hapa sehemu ya utakaso. Ndio maana nikwambia inakuwaga stade kubwa sana, inakuwaga kipengele kirefu. Hii yote tulikuwa tunaona bafrere na wazere walimfahamu kanisa ndio hapana, ni hapo.
Ndio wataenda mbinguni.
Hapa. Tunasikia vizuri. Bachungaji wote jinsi walikuwa wanafanya miujiza na nguvu na nini, ni ya moyo mpya, haiko Roho Mtakatifu. Ndio message hii. Hawa bote wenye wanahubiri wenye unajua bote hapa, ile kazi ambayo wote wanafanya pale ni ya kwenye roho mpya.
Unaona kazi ya roho mpya? Mimi nakwambia unaweza fikiria ni Roho Mtakatifu. Si Fernando alisema ni roho mbili ambazo zinafanana. Toka hapo dawa mama, dawa mama toka hapo. Uende kwa bibi yako. Uende kwa bibi. Unasikia? Kwa naangalia masaa hapa. Sasa uko naelewa? Roho mpya hii, unaona kazi ya roho mpya inakupa mawazo mapya. Unasikia? Roho mpya, unaona pia anaifafanua sasa. Roho mpya hizo ni akili zako unazowazia nazo. Njia mpya ya kuwazia.
Kuwaza.
Ulikuwa na mawazo ambayo iko ya neno. Sasa Mungu anaigeuza ile mawazo ambayo anakupa wazo nzuri ya neno, lakini hauna Roho Mtakatifu. Sawa? Ndipo anapokupa njia mpya ya kuwazia. Unaona Biblia anafafanua? Naam. Hapa naweka ule mapwebu wili, huu wa kufungua mawazo sasa yenye nasema. Huu hapa upwetu wili. Mwakili yako sasa ndio nasema hivi. Naam, hiyo ni kweli. Ah, Frère Branham ndio alifunua hii maandiko hivi. Ah, ni kweli kabisa. Ah, kumbe ubatizo wa kweli haiko Mathayo 28. Kumbe ni Matendo ya Mitume sura ya 2:36 ndio ubatizo wa kweli. Kwa sababu Mathayo 28 ilikuwa ni fumbo. Baba sio jina, Mwana sio jina na Roho Mtakatifu sio jina. Ah, yaani alisema watu wabatize lile jina ambalo itakalobatiziwa yako watu ambalo ndio litakuwa jina ambalo linawakilisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio Bwana Yesu Kristo. Ah, kwa sababu Bwana mkiebrania ndio Yehova. Ah. Na Mwana ndio Yesu. Na Roho Mtakatifu ndio Mungu jinsi alivyo. Roho Mtakatifu ndani yake. Ah, ndio Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wasingebatiza Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwa sababu ilikuwa ni fumbo. Kwa sababu Baba sio jina, Mwana sio jina na Roho Mtakatifu sio jina. Sasa yeye alisema umbatize katika jina la. Sasa lile jina lile litawakilisha Baba, Mwana. Unasikia huko eh? Unapata wazo akili mpya ya kujua ne? Na Biblia inasema naam, hiyo ni kweli. Biblia inaonekana kuwa ya maana. Unasikia huko eh? Ndio baadaye tunaanza ona Biblia inakuwa ile kuona Biblia inakuwa wazi kwa sababu ya ufunuo wa nabii. Si ndio tunasemaka? Hii Biblia bila nabii ni msitu. Imeandikwa kwa mafumbo. Lakini nabii alikuja, Mungu akamtuma, anakuja kutufunulia Biblia na Biblia inakuwa wazi. Inakuwa kitabu kipya. Nasikia vizuri? Ile mawazo mapya inaku na unaamini uju, lakini haujawa na Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Merci Seigneur. Sawa eh? Sikia nabii sasa. Biblia inaonekana kuwa ya maana. Nilikuwa siamini hiyo. Unasikia? Au wengine wanasema Biblia inajipinga, lakini kueleweshwa na ye, kumbe haijipingi Biblia huwa. Ye, ndio Mungu alikuwa anakusudia hivi. Ah, uzao wa nyoka eh. Kumbe haikukuwa tunda la kawaida eh. Nyoka eh. Hakukuwa mtu wa tatu mshamba la Eden eh. Vitu kama hivyo. Unasikia vizuri? Sikia nabii. Nilikuwa siamini hiyo, ninaiamini sasa. Unasikia? Kwa hiyo jinsi umenielezea, si ndio maana wengine walibatizwa baada ya kueleweshwa Mathayo 28, iko pia hapo 19 na Matendo 2:36. Sawa? Kueleweshwa kusema friend, kwani moyo unauma friend, tabatizwa. Ni moyo mpya. Unasikia vizuri? Unaweza ukachukua hatua ya kubatizwa ukaenda amini ujumbe, lakini uko wa shetani. Sawa? Ninaiamini sasa. Sasa sikia nabii. Sasa huo wapo uamsho wako mkuu. Ni uamu? Ni uamu?
Uamsho.
Unaona? Wanasema naam, hakika sitaki kwenda kuzimuni. Huko wanapendaga ende kuzimu. Yuko?
Hapana.
Haiko wazo mpya hiyo?
Nataka kumkubali.
Kristo.
Hilo ni saa, Hilo ni nzuri, Hiyo ni
Ni sawa. Ni nzuri. hatua yako ya kwanza tu.
Unasikia? Kumwamini Yesu Kristo ni hatua ya ngapi?
Ya kwanza.
Ndio kwenda mbinguni?
Hapana.
Kisha akasema baada ya hayo tena nitakupa roho mpya. Si ndio Ezekieli? Ni kitu gani hicho? Sikia na shauku Nataka kufanya Ni roho hiyo?
mpya. mema.
Si ni roho mpya? Roho mpya itakufanya wewe kutenda vitu vizuri, kuwa na maisha mema, kuwa na shauku kuwa na wazo lakini hauna Roho Mtakatifu.
mema,
Unasikia? Unaona maana ya roho mpya? Si ndio utakaso? Ndio maana Mafarisayo walianguka. Walikuwa na walikuwa na mawazo mapya, walikuwa na maisha mazuri, maisha mema, lakini hawakuwa na Roho Mtakatifu. Tunasikia? Niko haraka. Sauti inapanda. Sikia sasa. Si ndio tunasemaka hii? Sikia hapo sasa. Sikia na 120, 112. Si ndio tunasemaka hii lakini. Sikia sasa. Sasa najua mimi ni Mkristo, sina budi kunini? Nitafuta sigara moja zaidi na kisha nitaitupilia mbali. Unaona? Sio kweli hatufanyagi hivi. Ngoja niache nafanya hata haka tu kamwisho kisha ndo nitaamini vizuri. Hatufanyagi vile. Branham. Nitaweza nafuta kamwisho. Uko naelewa? Sasa najua mimi ni Mkristo, sina budi kunini, nitavuta sigara moja zaidi na kisha nitaitupilia mbali. Naona? Nami nitaona tu. Nitakaa tu nyumbani usiku wa leo, mwajua, na nitanini tu vitu hivi vyote vidogo tu ndivyo hasa. Hawa alisimama kwa muda kidogo tu. Hayo ndio yote yaliyompasa kufanya. Lakini sasa hiyo ndio roho mpya. Wasikia vizuri? Mimi nitaacha nafanya hiki cha mwisho tu na baadaye namfuata Yesu kupata ile mawazo mapya. Unapata roho lakini hilo haiko Roho Mtakatifu. Sawa? Nabii anasema basi angalieni. Sasa basi angalieni mpangilio wa maandiko wa Ezekieli ngapi? 36. 36. Angalia mpangilio wa maandiko gisi Branham, gisi maandiko ya Biblia ilivyokwenda kupanga hivyo vitu. Sawa? Dogo fungua macho, unalala. Sikia. Basi angalieni mpangilio wa maandiko baada ya kutoa moyo mpya na roho mpya, alisema kisha nitaweka roho yangu. Sasa ni nini? Sasa nini? Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema hapa. Huo ndio mpangilio nambari, mpangilio wa nambari wa maandiko. Moyo mpya, roho mpya. Unasikia? Moyo mpya na roho
mpya.
Sawa? Moyo mpya, roho mpya, na alafu roho yangu, kisha Roho Mtakatifu, kisha tena
Roho Mtakatifu.
Yesu message ta. Merci Seigneur. Sawa? Tuko na roho ngapi hapo? Message.
Roho ni tatu.
Ni tatu eh? Hatuyaongeza ingine hivi. Moyo wa Ni moyo gani?
Wajiwe. Na hapa kuko moyo mpya. Hapa kuko moyo mpya, roho mpya, roho yangu, Roho Mtakatifu.
Roho wake si ndo Roho Mtakatifu, si ndo Roho wa Mungu. Hiyo yangu inamaanisha tu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Si ndo Roho wa Mungu? Roho yangu, yani Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Hapa nabii anasema na alafu roho yangu, kisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Unasikia vizuri?
Mm.
Roho ngapi? Karibia tano eh?
Mm.
Si karibia tano hizo.
Mm.
Zote ziko ndani ya nani?
Mm.
Tuko tunaelewa?
Mm.
Hizi zote zitawekwa ndani ya mtu. Si ndio hivyo?
Mm.
Nabii alisema tuangalie mpangilio wa maandiko na nambari gisa anapanga 1 2 3 4 5. Sawa?
Mm.
Sikia. Moyo mpya wa Mungu aliuweka ndani yako. Unakaa moja kwa moja katikati yako. Unasikia?
Mm.
Moyo mpya wa Mungu unakaa katika,
Katikati.
unaona katikati, uangalie huku. Hii ndo katikati. Tunasikia?
Mm.
Tunasikia?
Mm.
Katika Sikia.
Katikati.
Moyo mpya wa Mungu aliuweka ndani yako, unakaa moja kwa moja katikati yako. Hiyo ni nini yako? Msukumo wako, ambapo wewe nini yako? Miemko yako
Inatoka.
Miemko inatoka wapi? Katika Kwenye moyo mpya.
Katikati.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Miemko yote yenye unajua ya kiroho. Ndio maana nikwambiaga ile wiki tulisoma hapa. Kazi zote za kiroho, zote zenye unajua, kazi zote za kiroho ziko hapo kwenye moyo mpya utakaso.
Zote
Zote zenye unajua, kuhubiri, kuwekea watu mikono wanapona, wanafufuka, ushirika, meza ya Bwana, kila kitu. Moyo
mpya.
Nasikia nabii? Ndio kunatoka stanzasio yako, ndio kunatokaga upako hapo. Upako hautoki kwenye nafsi, inatoka kwenye sehemu ambako kuko nini? Mwemko. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaenda sehemu ambako kuko roho nyingi
nyingine.
Na hapa ndio kuko sehemu ya utakaso, hapo katikati.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Kati ya 2 na 3 yenye iko kati ya 1 na 3 yenye iko katikati ni ya wapi? Si ni 2? Na ndio hii hapa sehemu ya pili ya utakaso. Sikia. Hapo wewe nini yako, miemko yako inatoka. Nayo hiyo roho mpya inakaa moja kwa moja katikati ya huyo moyo mpya. Unasikia?
Mm.
Naye Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa moja kwa moja katikati ya roho yako mpya. Na hapo anadhibiti miemko yako. Unasikia vizuri eh?
Mm.
Wewe shuka huko. Roho Mtakatifu anakaa wapi? Katikati ya nini? Ya roho. Katikati hapa. Angalia huko. Hapo ndo katikati hapo ya roho mpya hapo. Tunasikia vizuri? Hapa ndo kunakaa Roho Mtakatifu hapa. Roho Mtakatifu akishakuwa hapa, sawa eh? Ndo anadhibiti movement wote wa hapa wa roho mpya. Na ndo anadhibiti tena na mwili. Na ndio maana mtu unakuta haendi kufanya dhambi kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa anamiliki. Tunasikia?
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Hmm? Nirudilie? Sikia. Yaani hii sehemu ya pili, hii faza ya pili, kwanza tujiulize, eske Mungu iko na roho ngapi ambazo zinakuja kuingia ndani ya mwanadamu? Eh? Mungu ana roho ngapi? Haujui? Unasikia woga kujibu? Nasikia woga kujibu. Eh? Mungu ana roho ngapi? Si ndio alisema Ezekiel? Ezekiel 36. Yeye Mungu mwenyewe ndo anasema nami nitawapa, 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 nitawapa na mtashika amri zangu. Ezekiel 36. Sasa Mungu yuko na roho ngapi?
Moja.
Aha. Ni roho moja.
Sawa? Hii yote roho moja, roho mpya, moyo mpya, roho wangu na hivi na vile, ni roho huyu, lakini mwatua tofauti.
Tofauti.
Sawa? Roho Mtakatifu akiza kuwa ndani yako, ama tuseme kwa hali ya kawaida, ndio ile nabii alisema mtu anapoamini anaanza kuhesabiwa, ni kazi ya mhubiri ama ya Mungu?
Ya Mungu.
Roho Mtakatifu ama ni mhubiri ndio anafanya?
Roho.
Ni Roho Mtakatifu ndio anakupa kuhesabiwa. Pili, anakutakasa. Roho ule ule mmoja, na baadaye anakubatiza.
Mmoja tu. Anakubatiza.
Ni ule ule mmoja, lakini katika hatua Ndio maana nabii alisema kwamba unapozaliwa mara ya pili, sio kwamba wewe na Mungu anachomoa kwanza hii ya dhambi, anachomoa, shetani anakuja kuweka nyingine.
tofauti tofauti.
Hapana, ni ile ile lakini inafanyika kwa hatua tofauti. Tunasikia? Ndio maana unapozaliwa mara ya pili, sio kwamba eti Mungu anaondoa ile roho yako. Hapana. Mungu anaondoa tabia, anaondoa tabia yako ya zamani ya dhambi, anaweka tabia yake. Unasikia vizuri? Si nabii alisema kwamba Ufunuo inasema Mungu alikuwa na roho saba. Eske Mungu yuko na roho saba? Hapana. Yule roho ambaye alitumika na Paulo ndio mwenye alitumika ndani ya Ireneo na Martin Colomba, Wesley, Luther, Branham. Tunasikia vizuri? Roho ule ule, lakini kwa hatua tofauti, kwa viwango tofauti, kwa vipindi tofauti.
Tofauti. Tofauti.
Mara saa Sasa kwetu sisi kwa kuokoa anafanya mara ngapi?
Mara saba. Mara tatu.
Hatua tatu, kwa sababu tatu ni kamili, ni utimilifu, ni ukamilifu plutôt. 3 est la perfection. Tunakamilika katika Utatu.
Utatu.
Tunaelewa? Tuko pamoja? Kwa hiyo hii Ezekiel 36 sio roho tano. Ya. Sasa nabii anasema hivi, ile roho mpya sasa ambayo Mungu anaifanya, yeye mwenyewe ndio anakushughulikia. Anakuja hapa, anakutakasa. Hapa ndio kunakuwa na mwemko. Unanena kwa lugha, unapata maoncho hapo, unahubiri. Sawa? Sasa zinaenda. Naye Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, anakaa moja kwa moja katikati ya roho yako mpya. Na hapo anadhibiti miemko yako. Sasa ukishakuwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, upako hautakupeleka mbali. Tunasikia vizuri? Si ushakuwa ngenga, ushakuwa na mti. Sawa? Je, wewe mti tena utakuwa na wivu na matunda yako? Hapana. Tuko tunaelewa? Kwa hiyo ukishakuwa na Roho Mtakatifu, miemko ambayo utakuwa nayo utajua namna gani ya kuidhibiti ili isikupeleke nje ya neno. Na hauwezi ukaidhibiti hiyo miemko kama huna neno. Kama ndani hamna Roho Mtakatifu, hauwezi ukadhibiti hizi zote karama. Kwa sababu zinakujaga na nguvu, na ndio maana ndio kunaangukia wengi hapo. Tunasikia vizuri? Anaona kwa sababu anakuwa na karama inamtumikisha, anakuwa na nguvu, anaelewesha watu neno, anapandisha mabe. Kumbe ndani iko bure. Branham anasema ukishakuwa na Roho Mtakatifu anadhibiti hivyo vyote. Unakuwa mtu wa kawaida tu. Si ndio nabii alisema? Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako hakufanyi kuwa Mkristo zaidi. Sawa? Sikia nabii. Ni kama springi kuu katika saa maarufu. Ile pale, hii saa ambayo iko pale. Anatoa mfano wa ile spring zizi. Zile vile vipuri vile. Bani chukue hapa. Usivutike, usivutike. Sawa? Sawa sawa na hii saa?
Sawa.
Si iko na vipuri eh? Vipuri ndio hii mikuki. Si iko na sehemu yenye inashikwa? Na venyewe viko vingapi?
Vitatu.
Vitatu eh? Na kuko rasoro yenye inavishikili.
Inavishikili.
Rasoro ikitoka havina Ndio hii ndio rasoro, ndio nwayo.
Haina kazi.
Kama inazunguka hapa ni kwa sababu ya inashikiliwa hizo hapo, ndio hizo miemuko. Si ndio inakuonyesha saa? Eh? Ndio inakuonyesha saa kule? Na ishara ya maajabu, si ndio inakuonyesha nguvu za Mungu?
Sawa? Lakini yenye ninaonyesha hapa haiko sawa.
Sawa.
Sawa? Tunaikata hapo. Kwani acha nasoma ya mwisho, tutakuja kuiendelea. Vendredi Mungu akitusaidia tutakuja kuisoma. Tumeishia kungapi? 113. Ngoja niache nasoma hii. Ya tarehe hapa hii nyingine tutakuja kuisoma hii, hatujaisoma na ngoja nisome kidogo. Wakorintho kitabu cha Masahihisho.
Tumeishia 14. Tumeishia 14.
14. Tutakuja kuendelea hapo. Kwa sababu tushaingia sasa Mwezekieli hivi. Vile vingine tushavielewa. Sikuhubiri ujumbe wa kuhusu Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Nilikuwa napita juu juu tu. Lakini hatukufundisha Roho Mtakatifu ni nini. Tuko pamoja? Tuko msomo ya asili ya mwanadamu. Labda siku nyingine sasa ndio tutakuja kufundisha udhibitisho wa Roho Mtakatifu, tunaingia kindani. Lakini ile ilikuwa maflash tu. Tarehe 14 mwezi wa 4 57. Wakorintho kitabu cha Masahihisho. 131. Hadi 132. Sawa? Ushapaona? Ngoja tuanze hapo 30 hadi 32 tu wai sasa 51. Okay. Inasema hivi, 131. Unasema, naam, ni kwa nini? Sasa 130 plito. Biblia ilisema wananiabudu bure. Wananiabudu bure. Ibada ya kweli kabisa. Lakini unasikia? Ibada ya kweli ila kwa Mungu Ni bure.
Bure.
Unasikia? Leo kuko makanisa ambayo inaabudu Mungu bure. Sawa? Ibada ya kweli kabisa bure. Ilianza wapi? Moja kwa moja kutoka bustani ya Eden. Kaini alimwabudu Mungu sawasawa na alivyofanya Habili, lakini alimwabudu bure. Naam Bwana, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Unaona nabii anatoa andiko hapa, lakini ni njia zake, mwisho wake ni njia za mau. Kwa hiyo Mungu haangalii tu ibada njema. Oh, ibada njema. Unaweza ukawa na ibada nzuri njema, lakini unaabudu Mungu bure. Unasikia? Lakini unaabudu bure. Unasema, naam, ni kwa nini? Sasa nimetubu. Unasikia?
Nimetubu.
Kutubu haiko neno?
Ni neno.
Sikia. Sasa nimetubu. Kwa nini siko sawa? Uko unafuata? Yaani mtu anaweza tubu na haiko sawa? Tusikia? Branham anasema, unasema, mimi niko sawa, nilitubu mbona? Mbona siyakuwa vizuri? Kwa nini siko sawa? Nilitubu. Unasikia jana malizia? Nilitubu. Nafikiri mimi ni mzuri tu kama mtu mwingine yeyote. Ninaenda kanisani, nimebatizwa, napata baraka za Mungu. Uko nasikia huko eh? Alianza kutubu, anaenda kanisani, baraka zote za Mungu iko nazipata. Sawa? Ninapenda mahubiri mazuri. Nalipenda neno la Mungu. Unasikia? Anapenda Kupenda neno la Mungu ni kosa?
Neno la Mungu.
Utalipenda na una Roho Mtakatifu?
Mtakatifu.
Tuko nasikia vizuri? Nalipenda neno la Mungu, ninapenda kulisoma.
Amen.
Abrahamu hakutuambia tu tunasoma kila wakati, kila siku tunasoma.
Tuambie.
Utakuwa unavifanya na una Roho Mtakatifu na hauna Roho wa Mungu. Unasikia?
Amen.
Sikia. Ninapenda mahubiri mazuri, nalipenda neno la Mungu, ninapenda kulisoma, nami ninapata baraka za kiroho pia. Anapata baraka
za kiroho.
Na haleluya, ninaweza kutabiri, ninaweza kunena kwa lugha, nimefanya mambo yote. Ati nawe unataka kusema ni bure? Unasikia?
Amen.
Hiyo yote unaweza fanya na wakati ni
bure.
Anamuuliza Branham, hivi vyote venye tunataja hapa, vyenye nasema hapa na vyenye nafanya, kweli unaniambia niko naabudu Mungu bure? Ndio, utavifanya. Samahani, utavifanya na unaabudu Mungu bure. Nilikuwa nasikia vizuri lakini.
Amen.
Sawa? Sikia nabii. Sasa sisemi ni satrande. Sisemi ni bure, lakini inawezekana kwamba ingeweza kuwa ni Au unasoma?
Nasoma.
Siko nakuuliza. Mimi natoka. Siko nakuuliza. Nabii alitaja baraka za kiroho, kunena kwa lugha. Ajabu kabisa. Tuko nasikia vizuri? Sasa sisemi ni bure, lakini inawezekana kwamba ingeweza kuwa ni bure. Hiyo ni kweli. Inategemea kile ulicho mle ndani. Inategemea
ulicho ndani.
Humu. Sawa? Kinachokufanya wewe uabudu Mungu bure ni wapi? Humu ndani.
Ndani.
Nasikia nabii sasa? Unaona kuabudu bure? Kuabudu bure sio kwamba eti kwa sababu hauneni kwa lugha wala huko hauna baraka za kiroho eti kwamba usomi neno. Sio ndio kuabudu bure. Kuabudu bure ni kuangalia ita ya ndani, kilicho ndani.
Ndani.
Bwana bariki hayo machache. Muda wetu unaisha. Tusimame. Tunasikia?
Amen.
Unasikia kuabudu bure? Sio kwenda kinyume ya neno.
Amen.
Hivi nabii alitaja hapa ni kinyume ya neno. Kwenda kanisani kulisoma ni kinyume ya neno.
Hapana.
Lakini unaweza ukaabudu Mungu Kwa sababu gani?
bure.
Ndani hamna kitu.
Kitu.
Lakini unafanya vyote vya neno. Unasikia, unaona, unaelewa maana kwa wao na hao wananiabudu bure kwa kufuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa sababu gani? Ndani. Ni humu ndani humu. Ndio mnasababisha mtu aabudu Mungu bure. Yaani mtu ambaye hana Mungu, sio kwamba eti akwage nadhihirisha mambo ya kiroho. Sawa? Ambaye hana Mungu. Sio kwamba eti adhihirishe mambo ya kiroho. Hana Mungu kwa sababu ndani hamna kitu, hamna uzima, lakini nje anatoa matunda ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Anahubiri, anasoma neno, anapata baraka zote za kiroho. Lakini yeye anaabudu Mungu bure. Kwa sababu ndani hamna kitu, hamna uzima. Ndio maana alitoa mfano wa saa. Saa ikikosa rasoro hii ikikosa rasoro imekufa, haitazunguruka hivi inavyozunguruka hapa. Sawa? Na rasoro ndio Roho Mtakatifu, uzima wa milele. Tusimame.